Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amepongeza Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa kuwezesha kusomana kwa mifumo zaidi ya 17 iliyopo nchini ya manunuzi kupitia mfumo mpya wa kielektroniki wa NeST. Pongezi hizo amezitoa jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya wa NeST katika kongamano la 16 la Mamlaka ya Udhibiti wa Umma PPRA, ambapo wadau mbalimbali wameshiriki.
Serikali pia imeipa Wizara ya Fedha jukumu la kuhakikisha kuwa inaandaa sera ya taifa na mkakati wa usimamizi wa mnyororo wa ugavi ili kuhakikisha kuwa ugavi na ununuzi vinavyofanywa na serikali za umma, vinavyofanywa na taasisi za umma zinazingatia sera na mikakati tuliyojiwekea. Nimefurahi kujulishwa kuwa mpo kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kuwa haya yote yanatokea. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri na pamoja na Katibu Mkuu, naomba mlisimamie hili. Ethics, integrity, transparency and accountability. Ni kwamba hii ndiyo sekta ambayo mambo haya yasipotiliwa mkazo, wananchi hawawezi kupata huduma zilizo bora. Si tunakubaliana hivyo? Kama hakuna uadilifu, kama hakuna uwazi, kama hakuna uwajibikaji na kama hakuna maadili, ethics, wananchi hawawezi kupata huduma. Kwa nini? Kwa sababu fedha nyingi kwenye nchi zetu ambazo zinatengwa kutokana na kodi za wananchi ambao wengi wao hali zao hazijawa nzuri sana, zinaamliwa na kundi hili. Tununue kwa bei gani, kwa ubora gani, kwa nani, vinaamuliwa na kundi hili. Nimetafakari sana kwamba kama hatuna idara au taasisi imara za ugavi na ununuzi, miradi tunayojenga na fedha nyingi tunazoziweka baada ya muda hazitatupa matokeo ambayo yanafaa kwa watu wetu, na matokeo yake umaskini wa watu utaongezeka. Tumewasikiliza waliokuwa wanafanya kazi za sanaa hapa, wametueleza kuwa manunuzi mengi yasiposimamiwa vizuri, na kwa sababu fedha nyingi ziko huko, vitendo vya rushwa vinakuwa vinatokea kwa kiwango kikubwa. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba mnapojadili leo namna ya ku digitalize sustainable procurement, public procurement, basi tukumbushane na umuhimu wa kulinda taaluma yenu. Wagavi wa Tanzania na Afrika Mashariki, nataka niwape wito. Ioneeni wivu taaluma yenu. Msimamiane wenyewe. Akitokea mtu miongoni mwenu anataka kuwarudisha nyuma kwa vitendo visivyofaa, ninyi wote mumkasirikie na kumnunia, kwa sababu lawama itakapokuja itakuja kwenye taaluma yenu. Na ndio maana unashangaa kuna wakati fulani watu wanasema tusiende kwa mfumo huu wa manunuzi, twende kwa force account. Ukisikia hilo neno linatajwa, katibu mkuu, hilo ni tishio kwa taaluma yenu. Manake kesho watu watakuja kuona force account ni muhimu kuliko kuwa na taaluma ya watu wa ugavi na manunuzi. Je, niwaulize swali, mko tayari kuona ninyi mnapotea wote na force account inatumika kama gulio la kawaida? Hapana. Nataka niwaombe, jisimamieni wenyewe. Waingereza wanasema regulate yourself otherwise you will perish. Na hiyo hamwezi kufichana, mwambiane ukweli. Akitokea mtu kwenu katikati ya manunuzi anataka kufanya vitendo visivyofaa, aidha kuondoa thamani ya fedha ili yeye apate mzigo huo wa yeye kupata ni gharama kwa watu wengine maskini ambao maskini wamelipa kodi zao kwa ajili ya kupata huduma. Nataka nitoe wito tena kama mtu anayemwakilisha rais. Haya nayasema mimi, kama nitawakwaza mnilaumu mimi. Twendeni tukapambane, tulete heshima ya taaluma yetu na PPRA. Simamia hili jambo vizuri. Ninafahamu wakati fulani mtaendesha tenda ile unamaliza tu leo, kesho watu wanaanza kukata rufaa, na ninyi ndio mnabeba huo mzigo wa lawama mpaka ije ijulikane si kweli mlishasema maneno mengi. Na nyie vumilieni.
Simamieni integrity na ethic ya kazi yenu ili kuhakikisha kuwa uwazi na uwajibikaji na hasa thamani ya fedha inapatikana kwenye manunuzi yote haya. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimefurahishwa pia kujulishwa kuwa mpo kwenye hatua nzuri ya kuhakikisha kuwa tunaendelea kuboresha mifumo ya kisheria na kuweka miundombinu ya kiutawala kwa taasisi zote zinazoshughulika na manunuzi ambazo zinafanya manunuzi ya umma. Sheria hii imeanzisha mamlaka ya rufaa ya ununuzi wa umma PPAA kwa ajili ya kutafuta malalamiko yanayohusiana na manunuzi. Uboreshaji vile vile wa mfumo wa kidijitali. Serikali imeanzisha na inaboresha mifumo mbalimbali ya kidijitali katika sekta za umma kama vile mfumo wa kielektroniki katika manunuzi ya umma ambao tumetoka kuuzindua hapa hivi punde. Naomba vile vile tufahamu kuwa serikali imeendelea kuajiri na kuwajengea uwezo wafanyakazi. Serikali itakuwa inafanya kazi hiyo ya kuajiri na kujenga uwezo hasa kwenye kada hii ya manunuzi ya umma ili serikali iweze kupata thamani ya kile inachonunua kwa ajili ya kuwahudumia watu wake. Kuhusu kuboresha upatikanaji wa zabuni kwa Watanzania, serikali imeweka masharti kwenye sheria ya ununuzi ya umma kutenga angalau 30% ya bajeti ya manunuzi kwa ajili ya kununulia bidhaa na huduma kutoka kwa makundi kama vile vijana, wazee, wanawake na watu wenye mahitaji maalum, sambamba na kuwapa kipaumbele wazawa na kuwajengea uwezo wa mara kwa mara badala ya kuchukua muda mwingi kuwalaumu na kuwaona wasioweza. Na hili nilitaka nilieleze Mheshimiwa Waziri kuwa watu wa ndani wanajengwa na serikali zao. Hata kama hawezi leo, ziko kazi ambazo wanaziweza, hizo tu wape. Kupitia hizo kazi watajenga uwezo, baada ya muda fulani watashindana na makampuni makubwa. Haya makampuni makubwa mnayoona yanakuja ndani ya nchi yetu na kufanya kazi yalijengwa na serikali zao kwa kupewa fursa ya kukua polepole na baadaye yakafanikiwa kufika hapo.
Naye mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba ameshukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuwezesha kupatikana kwa fedha na vitendea kazi katika kutengeneza mfumo huo wa NeST ambao taasisi mbalimbali zitakwenda kuutumia.
Kwa washiriki, ikiwemo utekelezaji wa mfumo wa ununuzi wa kielektroniki katika nchi za Afrika Mashariki, ambapo washiriki watapata fursa ya kujua mafanikio na changamoto za utekelezaji wa mifumo ya kielektroniki ya ununuzi wa umma katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, washiriki watapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa namna teknolojia inavyoweza kuleta mabadiliko katika sekta ya ununuzi. Mada nyingine itahusu utekelezaji wa ununuzi endelevu katika nchi za Afrika Mashariki, ambapo washiriki watapata fursa ya kubadilishana uzoefu kuhusu mambo ambayo nchi wanachama wamejifunza kutokana na utekelezaji wa ununuzi endelevu na namna bora ya kuboresha ununuzi endelevu katika nchi zetu. Vile vile kutakuwa na mada inayohusu matokeo ya matumizi ya teknolojia katika mnyororo wa ununuzi na ugavi na namna sekta binafsi wanavyoshiriki katika ununuzi wa kielektroniki na kuhakikisha uwepo wa mnyororo endelevu wa ununuzi na ugavi. Aidha, washiriki watapata fursa ya kujifunza kuhusu mchango unaotokana na ununuzi wa kielektroniki na namna unavyoweza kuwainua wajasiriamali wadogo na wakati, hususani wanawake, vijana wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mada nyingine muhimu ni namna ya uondoshaji wa bidhaa zitokanazo na matumizi ya teknolojia, hasa katika zama hizi ambazo kuna matumizi makubwa ya teknolojia katika nyanja mbalimbali. Ikiwa jukwaa hili tumekuwa tukikutana kila mwaka na kujadiliana masuala mbalimbali yenye nia ya kuleta tija katika sekta ya ununuzi wa umma, pia kutoa maazimio ambayo nchi wanachama hutakiwa kuyafanyia kazi na kutoa mrejesho wa utekelezaji wake katika jukwaa linalofuata.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi wa PPRA Leonard Mwangike ameeleza namna ambavyo taasisi mbalimbali zitakavyoenda kunufaika na mfumo huo.
Pamoja na mfumo wa TANEPS kutumika, serikali ilibaini kuwa ulikuwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni mfumo kutokukidhi mahitaji ya serikali, kutokuwa rafiki kwa watumiaji na mfumo kutokuwa na uwezo wa kusomana na mifumo mingine. Napenda kujulisha kuwa mfumo wa NeST unasomana na mifumo 17 ya taasisi za serikali ikiwemo mifumo ya TRA, BRELA, TAUS, Utumishi, Msajili wa Hazina, Benki Kuu, NSSF, WCF, CRB, PSPTB, OSHA, TIRA, GPG, ERMS, AQRB, PlanRep na ERB. Hayo yote yaliyofanyika yametokana na maelekezo mahususi yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mifumo ya serikali inasomana. Mheshimiwa mgeni rasmi, PPRA imefanya tathmini ya mafanikio ya matumizi ya NeST tangu kuanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 na kubaini mafanikio yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa uwazi katika mchakato wa zabuni. Mbili, kuongezeka kwa ushindani kwenye zabuni. Tatu, kuongezeka kwa fursa za kupata zabuni kwa makundi maalum. Nne, kupungua kwa muda wa kuomba na kupata zabuni. Na tano, kupungua kwa bei za bidhaa na huduma zinazonunuliwa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kila jambo lenye mafanikio hakukosekani changamoto. Moja, baadhi ya taasisi hazitumii mfumo huu kikamilifu na nyingine hazitumii kabisa. Sababu kubwa ni kukosa utayari. Mbili, bajeti kutokutosheleza hasa katika kipindi hiki cha mpito kwa ajili ya utoaji wa mafunzo kwa taasisi nunuzi, watumiaji wengine wa mfumo, kuimarisha sehemu ya tafiti na uhuishaji wa taarifa mbalimbali kwenye mfumo, ikizingatiwa kuwa tunayo sheria mpya na mfumo mpya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.